Fanya hivi ili niwapate wote. Kwa wanyonge nalikuwa mnyonge. Tunasoma hivyo lakini sio rahisi. Wanyonge anaongea nini? Ni watu ambao bado hawana imani, lakini akikaa nao na yeye anajifanya ana imani. Kama hatutaweza hivi viongozi, hii charismatic haitafika mbali. Lazima tushuke, tujifanye kama watu walivyo. Unaweza kukaa nao wanyonge. Usiende pale, nimekuambia jana, ukaambiwa fungua sala huko kwa mapadri, unaambiwa fungua sala, unaanza nyanyueni mikono wote, unamwambia na paroko wako nyanyua mikono, na askofu nyanyueni mikono juu. Haya, nena kwa lugha dakika moja. Atasema kijana msimlete tena. Mzee yuko hapa, mzee Mtema, naomba mumpigie baba Mtema makofi. Sikumuona baba. Baba, Mungu akubariki sana. Na alisema nitakuzungumzia baadaye, kumbe huko. Unaenda kwa maaskofu unaanza kuambia haya, nena kwa lugha dakika moja. Utafungiwa hiyo charismatic. Lazima uwe na uwezo wa kumatch up na vikundi tofauti tofauti. Ukienda kwa watu usianze kufungua vifungu vya Biblia 50. No, hiyo fanyeni kwenye kikundi chenu cha sala. Toa mistari miwili tu, Bikira Maria, Bikira Maria ile, alafu unaanza sequence. Tumsifu Yesu Kristo. Na unaenda na rosari. So unaenda na Biblia likubwa hivi, wakiona tu Biblia umefunga macho. Sema hapa hamna kitu. Huyu sio Mkatoliki huyu. Umeshindwa kuwa mwanadamu. Hivi Yesu angekuja na ile jamani, Yesu nguvu alizokuwa nazo. Wewe mimi yani anaenda watu wanaanguka, lakini kuna saa anashuka kama vile hana utukufu, lakini anao. Hiyo ni kitu tutakuwa tukiombe nyakati za mwisho. Una uwezo lakini unajifanya una. Wengi tunashindwa. Na nitaongea hapo, ndio maana viongozi wengi mapadri wanafungia charismatic. Si kwa sababu ni mbaya. Mnainuka haraka sana. Paroko ataniambia nini? Kwanza ana Roho Mtakatifu. Wewe nani kakudanganya? Mtu ambaye ana mamlaka ya kufungia kikundi cha sala ana Roho Mtakatifu. Anaweza akasema parokia yangu hakuna charismatic. Hana Roho Mtakatifu huyo. Yangu wewe unaweza kufungia wewe? Nani mwenye Roho Mtakatifu sasa? Lazima mjue kumatch up, camouflage. Nitaongea unakuwa kama wao lakini hawakubadilishi. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu mpige Mungu makofi mengi sana na vigelegele na shangwe. Haleluya. Haleluya viongozi. Mathayo sura ya 10 mstari wa 16. Nifanane nawe, nifanane nawe, wakini tazama wakuone. Sasa wimbo utauelewa. Unifinyange, unifinyange. Wangapi wanataka kufanana na Yesu jamani? Yesu alikuwa Mungu, wa kuona kuwa na Mungu ni kitu cha kushikamana, akashuka akawa kama mwanadamu. Lengo la kushuka awe kama mwanadamu ni aweze kumkomboa mwanadamu. Asingeweza kumkomboa mwanadamu akiwa kwenye level ya umungu, asingeweza. Mathayo 10:16 inasema hivi. Angalieni, sema angalieni. Soma vizuri Biblia. Ukiona hiyo ni command, ni neno linatoa amri. Angalieni mimi. Mimi nani? Mimi nani? Yesu. Nawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama ua. Naomba dada usome, msomaji naomba usome tena. Sikilizeni kwa makini viongozi wangu. 1 2 3, soma dada.
Inasema, angalieni na watuma
Inasemaje? Angalieni na watuma viongozi mlioko hapa.
kama kondoo katikati ya mbwa mwitu.
Haijaandikwa kama simba katikati ya mbwa mwitu. Someni vizuri. Soma ya kwako. Kuna mtu amesema imeandikwa simba. Haijaandika simba. Rudia ili kuna kijana asikie hapa.
Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo
Angalieni Yesu ba. Mimi nawatuma kama kondoo
kati ya mbwa mwitu.
kati ya mbwa mwitu.
Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa wapole kama hua.
Iweni na busara kama nyoka na kuwa wapole kama ua. Naomba kama kuna tafsiri nyingine ya somo. Sitaweza kulimaliza hili somo hapa. Kuna siri ya ajabu sana Yesu alisema hapa ambayo nitakuwa vijana tuwe nayo. Naomba tafsiri nyingine isome kama ipo.
Sasa mimi nawatuma ninyi kama kondoo
Jamani, mmeshafanya huduma, mmequalify, nimeona kabisa mmeweza, ni viongozi wazuri. Sasa mimi ninawatuma
kati ya mbwa mwitu.
Kati ya mbwa mwitu
Muwe na busara kama nyoka
muwe na busara kama nyoka
na wapole kama njiwa.
na wapole kama njiwa. I'm sending you out like sheep among wolves. Therefore, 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 be wise as serpents, snakes, and as innocent as doves. Nisikilizeni. Nianze kondoo kati ya mbwa mwitu. Nianzie hapo kwanza. Bado nipo kwenye kipengele cha kujifanya mwanadamu. Nipo kwenye hicho kipengele. Sasa kuna kitu nakiongezea hapa. Kondoo kati ya mbwa mwitu. Sheep among wolves. Sasa ningekuwa nafundisha kwa projector hapa ningekuonyesha kondoo alivyo na huyo kondoo na mbwa mwitu. Na wengine hawamjui mbwa mwitu. Ndugu zangu, tunatumwa kama usije ukasahau maisha yako yote. Kondoo kati ya, itikieni, kondoo kati ya, sio simba kati ya mbwa mwitu. Kuna nafasi ya simba nilifundisha wapi? Wangapi walikuwepo Mwanza 2016? Simba, roho ya simba, sio hiyo. Hiyo ilikuwa somo lingine. 2016 miaka, kumbe tunazeeka. 16. Hebu mpigie Yesu makofi bwana. Kuna hiyo. Sasa hapa hajasema simba kati ya mbwa mwitu. Ndio tu wengi tunasoma hivi. Simba kati, lakini imeandikwa kondoo kati ya mbwa mwitu. Kondoo ni mnyama mpole, tunawafahamu. Hawana ulinzi wenyewe, hawana pembe, hawana chochote. Mbwa mwitu. Mbwa mwitu wakoje? Wakali, hatari. These words aimed to warn us kwamba tunakwenda kwenye hostile environment, kwenye mazingira magumu. Nielewe mdogo wangu, unakwenda kuongoza kwenye mazingira magumu. Kondoo kati ya mbwa mwitu. Tambua hilo mapema kabla hujatoka hapa Jumatatu. Unakwenda kwenye mazingira magumu. Utakutana na opposition. Utakutana na persecution. Kuna hatari. Mbwa mwitu ana hatari. Ndio huko unatumwa. Kuna wisdom inatakiwa uwe nayo. Na watuma kati ya kondoo, kondoo kati ya mbwa mwitu. Anatuonya mazingira tunayoenda kuongoza sio mazuri. Sheep need wisdom and caution when they are among wolves. Wanahitaji hekima na caution, kuchukua tahadhari wanapokuwa katikati ya nini? Ya mbwa mwitu. Tuko pamoja? Nielezee sifa za kondoo. Wote mnawafahamu, wengi wametoka kwenye wafugaji. Haraka haraka tu, sifa za kondoo ili ujielewe. Kwa hiyo wewe ni kondoo hapa, sawa? Wewe sio mbwa mwitu. Sisi ni nani? Makondoo. Sema makondoo kabisa kama ipo Kiswahili. Makondoo sisi katikati ya mbwa mwitu. Qualities of a sheep. Ya kwanza, mpole, gentleness. Sheep are gentle animals. Wanyama wapole hawana tabia ya ukali au fujo, si ndio jamani? Hawana ukali.
wala fujo. Hao ni kondoo. Ya pili, watii, obedience. Nitaongea vingine tena nikipata nafasi kama somo. Obedience. Sababu mstari wa 5 unasema akatii mpaka kifo msalabani. Tutaiongelea baadaye. Lakini hii sifa na za kondoo. Moja, wapole. Sasa gentleness ni somo pia. Biblia inasema hakuna mtu katika aliyezaliwa na mwanamke aliye mpole kama Musa. Meekness, gentleness. Kuna sifa aliyokuwa nayo Musa ya upole. Sitaiongelea leo, lakini alikuwa na upole wa namna. Kuna siku, ngoja niongelee tu moja. Kuna siku Mungu akataka ateketeze watu wote. Akamwambia Musa, hawa watu ninawamaliza, alafu nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Tungeitikia nini jamani? Amin. Musa akasema hapana. Musa akasema hapana. Wewe umewatoa watu kutoka kule, itaelewekaje? Utaonekana una nguvu. Huo ndio upole. Meekness. Kiongozi lazima uwe nayo, kuonea huruma wale watu. Meek, upole. Angalieni Yesu alivyokuwa. Ana uwezo, wanamkamata, wanampiga biti, amekaa kimya. Anasema nyinyi hamwezi kunifanya chochote. Ningeweza kuagiza malaika hapa watandike wote, lakini ametulia. Oh, Mungu atupe hii jamani, jamani, jamani. Hebu mtikise mwenzako mwambie Mungu akupe hii upole huu jamani, upole. Unajua upole sio ujinga. Hatutaweza kuongoza kama tutaenda kama mbwa mwitu, hatutaweza. Utararua watu, mimi nakwambia. Kutii, obedience. Kondoo wanajulikana kwa tabia yao ya kufuata kwa utii kiongozi wao ambao ni mchungaji. Sasa ukimkuta kiongozi hana utii kwenye wale watano, mratibu, katibu hatii mratibu, kiongozi anakuambia mje saa 8, wewe unakuja saa 9. No, hiyo sasa sio utii. Kondoo ni watiifu. Semeni amina. Ukiambiwa acheni kupiga kelele unaacha. Kulala ni saa 4 unalala. Huyo ndio kondoo. Hiyo sifa sio udhaifu. Hizo sifa ndio zitakufanya mtu mkubwa. Mimi nakwambia, dunia inataka kuonyesha udhaifu lakini sio udhaifu. Ukishaanza kuwa na kiburi, kuanzia hapa jipime. Unaambiwa saa 2 uje hapa. Wewe saa 2 ndio unaenda kuoga. Anza kuchunguza wewe ni kiongozi wa aina gani. Kondoo ni wa nini jamani? Watii. Sasa angalia anayechunga mbuzi na kondoo ndio utaona tofauti.